Huwa ni mpenzi mwanamichezo aswe mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa nazungumzia klabu ya Simba Sport. Sasa leo nakwenda kukutajia sajili zote ambazo zimefanywa na klabu hii kubwa Tanzania ya Simba Sport, na kama ulipata bahati ya kutazama mchezo ambao Simba Sport ikashinda goli 2-0, mchezo wa kirafiki, basi kuna majibu mengi utakuwa umeyapata kuhusiana na kikosi cha Simba Sport. Lakini pia ninakwenda kukuongezea sajili zingine mbili kubwa ambazo zimeingia ndani ya klabu ya Simba Sport. Mrithi wa Zimbwe Junior tayari ametua kutoka katika timu ya ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast, lakini pia na mshambuliaji mwingine mpya ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Leonel Ateba au Steve Desse Mukwala. Kati ya wawili mmoja anawezekana kuondoka na mchezaji huyo anajiunga kabisa na klabu ya Simba Sport. Sasa pasipo kupoteza muda, tunaanza na sajili ambazo zimefanywa na klabu ya Simba Sport. Kwa eneo la goalkeeper, Simba Sport msajili goalkeeper kutoka katika timu ya JKT Tanzania Abraman, ambaye anakuja kuongeza nguvu hasa kwenye upande wa kipa. Kwenye mabeki Simba kaenda kumsajili Tete. Huu ni usajili mpya Tete ambaye amekuwa akifanya vizuri katika eneo la namba 3, anakuja kuchukua nafasi ya kwake Zimbwe Junior. Lakini pia akamsajili Baljeba, akamsajili pia na Lushaine. Hawa ni wachezaji ambao wana viwango vikubwa kweli kweli, wanakuja kuongeza kitu ndani ya Simba Sport na tutegemee kuiona Simba ikiwa imara zaidi. Eneo la viungo, Simba Sport amemsajili Alassane Kante. Kante ana vitu kweli kweli. Kante ni mchezaji wa kiwango kikubwa, lakini Simba Sport pia angalia, amefanya maongezeko ya Semfuko, lakini pia kamuongeza mchezaji Morris Abraham. Hii inakuonesha ni kwa jinsi gani Simba msimu huu hawakuhitaji kukurupuka kusajili wachezaji. Simba za msimu huu wameangalia ni wapi walikuwa wanalegalega na wamefanya hivyo. Hii ndio tunasema ndio Simba Sport ambayo tulikuwa tunaitaka kwa muda mrefu. Eneo la ushambuliaji Simba Sport, kama ilivyo hada, Jonathan Sowah hajawahi hacha mtu salama. Tunajua kumekuwa na mambo mengi juu ya Jonathan Sowah, lakini tunamwombea msimu huu uwe msimu mzuri kwake kama ulivyokuwa msimu uliopita. This is Simba. Usisahau kusubscribe na kuambia kwenye comment wewe shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Asante sana.